Mtu yoyote akikaa katika laana ya ukoo
Everybody. Anybody who is in the generational curse,
hawezi tembea sawa, hawezi barikiwa, hawezi kufunguliwa mpaka atoke kwenye hiyo laana.
You cannot be blessed or progress until you are out of that curse.
Mpaka uondoke kwenye hiyo laana
Until you are out of that curse,
ndio uweze kubarikiwa, ndio uweze kupata chako unachotaka.
it's when you are going to be blessed. It's when you receive what you want.
Mpaka utoke kwenye hiyo laana.
You have to be out of that curse.
Ndio maana unapata watu wengi saa hii hawawezi kutoka.
And that's why you find so many people, they are not able to come out.
Unajaribu kabisa kutoka lakini huwezi.
You are trying to come out, but you can't.
Nataka nikwambie, mpaka kutokee mtu akusaidie
I want to tell you this. There must be somebody who comes to help you
kupitia jina la Yesu Kristo,
through the name of Jesus, so that you may be out.
ili wewe ndio utoke na wewe. Kama hakujatokea mtu ambaye anayejua hiyo,
If there is nobody who knows about it,
hauwezi kutoka, utabakia hapo.
then you cannot be delivered.
Kuna watu wengi mumeokoka, lakini vile unavyopitia na yule aliye hajaokoka, mkilinganishwa, wewe ndio uko mbele, unapitia shida.
There are so many people who are saved, but what you are passing through and the one who is not born again, when you are compared, you are the one suffering more.
Ni kwa sababu ya kwamba kuna watu ambao wamefunga kwenye laana na wamefunga kwenye hiyo laana, umebaki hapo tu.
That is because there are people who are in a curse. They have been hindered in that curse. They are in the same place.
Kila siku unaomba lakini haufunguki.
Every day you pray, but you cannot be delivered.
Shida ni kwamba kuna laana ya ukoo ikikaa hapo ikikufunga, baraka zako haziwezi kuingia
The problem is that there is a generational curse, and it hinders you. You cannot receive your blessing
mpaka hiyo laana ivunjwe.
until the curse is broken.